Na Baba Askofu, nikupe ripoti. Jana tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo ambaye alikuwa co-chair wa NADCO, tulimpea rais ile report ya NADCO ambayo inatuuliza sisi wote tukae pamoja kama nchi moja na tuweze kutatua mashida zetu zote kwa njia ya kuongea na kuzungumza na kusikizana pasipo na vita ama mtafaruku wa kupigana hata kwa maneno. Na Baba Askofu, nikushukuru sana. La pili, pia kanisa la Katoliki, juzi nimeona rafiki yetu Bishop King'oo huko Komarock Shrine akituombea mambo ya cost of living, mambo ya gharama ya maisha, bei ya chakula kuwa juu. Na Baba Askofu, nimefurahi kupata hapa na nikujulishe yale maombi ulituombea pale Komarock Shrine, Mwenyezi Mungu hakuchelewa, sababu wakati rais alitoa fertilizer kwa wakulima, Mwenyezi Mungu naye akaleta mvua. Bei ya unga ambayo ilikuwa shilingi 210 kwenda 260 mwaka mmoja uliopita, wakati huu unga ni shilingi 110 kwenda 140, ile iko bei ya juu sana. Kwa hivyo niwashukuru kama kanisa kwa kuendelea kutuombea, na niwaulize musisite, muendelee kutuombea ili yale mambo ambayo yako mbele yetu sisi wote kama Wakenya na kiongozi wetu wa taifa na viongozi wengine tuweze kushirikiana kutatua hayo matatizo. La mwisho, nimesikiza mheshimiwa wetu wa hapa, Mheshimiwa Susan Kiamba, na amenena vizuri sana. Amesema mambo ya inclusivity. Inclusivity is also inclusivity not just about leaders, but about jobs, about resources being shared out fairly and equitably across the country. And Your Excellency, I must thank you because I have also listened to other leaders like Senator wa hapa Makueni speak about Thwake Dam, hiyo barabara ambayo Susan Kiama ameongea juu yake ya Ukia Emali. And I know, Your Excellency, you are focused, and Senator Maanzo tells me that Thwake Dam is now at 80% completion. Na hiyo dam itakuja ibadili maisha ya watu wa Makueni na ifanye Makueni through irrigated agriculture kuwa a food surplus county, muwe mnauzia kaunti zingine na watu wengine kwa nchi yetu chakula through irrigation. Na huo ndio mpango wa kazi, Rais, ambao umetupangia, na kwetu ni kuomba na kuuliza kanisa liendelee kutuombea ili hata hiyo bei ya unga tukileta mambo ya irrigation, vile Bishop King'oo alikuwa anatuombea, bei ya unga na chakula zingine itateremka Makueni itakapokuwa food secure.